Gabriel Festo Gabriel anaweka pasi nzuri katika njia, pengine nafasi kwa Transit, anaweka pasi ndani kule, yes! Mwarami Salum anafungua milango sasa na bao linapatikana dakika ya 79, wakienda kushangilia pengine kwa kuonyesha kwamba na wao wanaweza. Pasi ya kukata ile, pasi ambayo imepigwa kutoka nusu eneo ambalo alikuwa Transit Camp akijenga shambulizi, akakata ndani Gabriel Festo akaiweka lula pasi ile ambayo ikafika na kuwapa bao la kuongoza Transit Camp. Narusha haraka haraka. Haya, Fahad Christopher. Fahad mwacha mimina tena cross ndani kwenda kuweka header ile kutafuta pamba ya pili ndani, mpira ambao anagonga. Fanya kazi njema kabisa kuweka bao la pili. Sura ya huzuni, sura ya kilio kwa Amir Amir, lakini sura za furaha kwa wachezaji wa Transit Camp kwenda kusukuma mpira kwenye kamba ule. Hassan Ramadhan alikutana nayo na safari hiyo anakwenda kuchomekea akionyesha ishara ya kwata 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 kama ambavyo Transit Camp ilivyo. Bao la kuvunja matumaini kabisa kwa wachezaji wa Pan African kama wanaweza kusawazisha. Fanya kazi njema Amir Amir, double save, lakini hii ya tatu ikashindikana, hakuweza kuandika bao la pili kwa Transit Camp. Alidive kisha akasave mpira ambao ulikwenda kumkuta Hassan, rebound ile, hakuna mchezaji yoyote wa Pan African ambaye alikuwa katika eneo lile, akasukuma mpira kwenye kamba. Jazo na ule mpira juu juu, anapangua Tobias Bruno, amefika katika eneo, anaondoka Omari Mwambenja, pasi ndefu ile juu kwenda kuondoka, achukuliwa mpaka mlinda mlango. Haya, Hassan kwenda kuandika bao la tatu, Said Hassan, dakika za usiku kabisa, wanapigilia msumari mwingine Transit Camp, bao la tatu, bao la kukamilisha mchezo na kwenda kupiga kwata wakiwa na wenzao ambao walikuwa kwenye warm up. Nikwambie tu ndugu mtazamaji, shughuli ya Pan Africa ndio imeishia hapa. Sidhani kama wanaweza kufanya kitu kwa muda huu kuweza kusawazisha mabao yote.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.